Lakini hawatashinda. Watashindana lakini hawatashinda. Waambie maadui zako, mtashindana mimi sawa, lakini hamtashinda. Haleluya!
Chifu Mwantembe Jumapili hii kwenye kongamano kubwa la dua, sala na maombezi. Antony Lusekelo, mzee wa upako, mkongwe wa injili katika nchi ya Tanzania, zaidi ya miaka 37, amekuwa baraka, furaha kwa wengi, na kwa mafundisho yake, mahubiri yake, nyimbo zake na kupitia huduma yake, wengi wamekuwa wachungaji, maaskofu, mitume na manabii, na sasa wanamtumikia Mungu. Kutana na mikono hii iliyoinua wengi kiafya, kiuchumi na kifamilia. Wakati ni sasa. Vipaji vya mzee wa upako, karama za mzee wa upako vitakuwa mwarobaini wa matatizo yako. Usikose kushiriki kongamano hili Jumapili hii. Twendeni, twendeni kwa mzee wa upako.
Leo narudia tena, narudia tena, siropoki. Utakuwa vile ambavyo Mungu anataka uwe. Na kwa kuwa Mungu ni Baba, anatuwazia mema. Usiogope. Usiogope kabisa. Usiogope kabisa, usisubutu kuogopa. Usisubutu. Heshimu watu sawa. Wanyenyekee watu sawa. Watu usiwakosee. Maana watu wana heshima yao mbele ya Mungu. Lakini mtu asiutweze utu wako bila sababu. Mtu asiziaki utu wako bila sababu. Ili tufike tunakoenda, tunawategemea watu, kwa hatupaswi kuwapuuza. Lakini wakitenda kwa shari, maamuzi yao juu yetu, asubuhi saa 11 jogoo wa kwanza na wika, mashauri yao yatakuwa yamebatilishwa. Kuna watu waliamua kumloga Salum pale. Sasa ndio Salum, si Salum. Sasa Salum huyu alikujaga miaka 7 iliyopita nadhani. Mke wake alikuwa anaumwa sana. Sasa ikawa bahati nilikuwa natembea tembea kidogo hapa jioni moja, nikamwona pale anakwenda bafuni kule. Sasa hem njoo. Machache nikamuuliza unatokea wapi? Oh, akaenda sawa sawa. Wewe chukua. Mke wake hawezi kuamka, hawezi kutembea, hawezi chochote kile. Anasaidiwa na mume wake kwenda kuoga kila kitu. Wakipima hospitalini haoni tatizo. Nikachukua mafuta ya upako nikampa. Akaenda akampaka mke wake kama kawaida. Mke wake akafufuka. Na akapona. Mpaka leo. Sasa shetani ni mgumu sana kuelewa, lakini mwepesi kweli kweli kusahau. Yaani kujiondoa ufahamu wa shetani asubuhi tu, afanya amesahau, hana akili tena. Wewe si jana tu. Ah, jana wapi? Tunaanza leo. Ndio maana kwa sababu tulisema jana, leo tumwachie shetani, yeye atasema leo. Kama alisema jana sisi kuishi naye, na sisi tunaamka leo kuishi naye mwenyewe. Siku 7 au 5 zimepita au 4 zimepita. Hawakujua kwamba Salumu nilimpa mafuta upako. Kwamba sasa usipake, haya chukua. Uende kule nyumbani kwako kule. Nilimpa miezi miwili iliyopita. Fukua shimo hivi. Nilielekeza wengi hivi. Lakini nadhani yeye alitekeleza.
Na nasema tena. Nasema tena. Tena nasema bila aibu kabisa. Watakao subutu kupita pita kwenye nyumba zenu kwa nguvu za giza zikija, so kuna ugonjwa unatokana na roho za uchawi. Na kuna ugonjwa ni wa kawaida wa kibinadamu, mwili katika mwili tunaugua. Vyakula ni sumu, maisha ni sumu, jua ni sumu, vitu vingi ni sumu. Mwili unazidiwa. Lakini kuna ugonjwa huwa unatokana na shetani na roho za uchawi. Kuna matatizo ni ya kawaida katika maisha, lakini yako mengine yanatengenezwa na wabaya wetu na roho za uchawi. Na uchawi uko wa idara na idara, idara na idara, idara na idara. Uchawi unanyumbuka. Kuna uchawi mdogo kwa kawaida, uko mkubwa zaidi, uko wa kanda, uko wilaya, uko wa kata. Kuna watu wengine wanaweza kutuharibia tu. Mengine ni ya kawaida. Yale ya kawaida hata tukiomba Mungu, hata tukipambana nayo kikawaida tunaweza tukayashinda. Lakini yale ambayo ni ya shetani huwa ngumu sana kuyashinda mpaka tupate msaada wa Mungu. Ndio maana tuko hapa kuita Mungu atusaidie. Sasa hawa jamaa wakaenda kwa Salum bwana na matunguli yao kiuchawi Tabata hapo. Yule bwana Salum pale. Wakawanga pale kuwaga. Hakujua pale Salum ile mwaka ule huyu ni mwingine, kuna radi pale. Ile ni madhabahu ya Mamre. Pale kuna maneno ya chifu na huyu bwana ameamini. Bwana yeye walitandikwa. Kinachowatandika waoni. Tandi kwanza walianza mbwa kubweka kwake. Unajua mbwa ni hayawani, wanaonaga roho chafu. Mbwa akalalamika, baadaye walipigwa wachawi wale, walipigwa, walikunya mavi yasiyopungua kilo 5, kilo 10. Wakajinyia hapo hapo. Hata zile zana zingine wakazisahau. Ibidi si walichukua chacha au zote, lakini wakakimbia sana wakaacha. Wewe chifu utaonana kesho, tuwe subiri. Wapi nimewatandika sababu tu yenu mje tena muone. Wakakimbia bwana. Hawa jamaa naamka asubuhi watu wamekunya mavi hapo, wamejaza mavi madebe na magani makilo kama 10 20. Na mailizi yako hapo hapo. Nikisema mailizi haya mauchawi muyalete. Na uchawi unatisha, nipo uona tu mwili ulisisimuka. Na ule uchawi nimelala nao huu ni siku ya 4. Ile siku ya kwanza tumelala nao tuko na walinzi, sio jambo la sio ndoto, tuko na maafande hawa wanaolinda hapa hapo. Tukasikia watu wameanguka huku chini huku. Tukadharau. Kumbe wanafuata zana zao. Hiyo ndio roho za uchawi zilivyo. Wachawi ndivyo walivyo. Ukichukua kitu chao ni kama umechukua nusu ya mwili wake, kule anateseka. Baadaye tukasikia kwa mtu amedondoka hapo hapo hapa. Sasa sisi tu katika mwili wa nyama, kila tumuone, tunasikia tu vishindo vya mtu kote. Nikamwambia mafande hawa jamaa hapo hapo. Maana hapo anapoangukia ndio nimeweka uchawi hapo hapo. Leo nimelala kwa sababu ya maombi, nimelala usiku saa 8. Nimepigana na wachawi tangu nimefika Ubungo, sije kuona wachawi wamejaa hapa kwangu kiasi hicho. Ugomvi kabisa mkubwa. Yaani ugomvi mkubwa. Nikaamka. Nikalala tena, wakaja tena wale wale wengi wanakaa Temeke. Na hicho kifanya, yaani wachawi bwana wanamezeka. Lakini kama siwaogopa, sasa wewe mbona utuogope? Wanatoa tu macho yako, unawaza nini? Takukomesha. Pale wana mchungaji mwenzangu tu Mwakyoma wamemchukua msukule. Wanasema wana Mwakyoma mwenzako alikuwa anasema anafunga na kuomba, msukule huyo hapo. Nilipongeza Mwakyoma akabadilika akawa mtoto mdogo, akabadilika akawa kuku. Sasa wewe nakwambia wewe utasalimisha tu. Kabla subutu. Lakini nasikia nimekandamizwa na Mungu fulani.
Yale maroho yale. Na mimi nimesema huu uchawi si uchomi, wala si utupi, na kaa nao hivyo hivyo, nataka waje wenyewe, waje watubu. Na mimi sitawatangaza. Hata wanitishie, waje wakukuruke, waje nini, na kwa sababu wanakuja kuja hapa nitawanasa. Naomba Mungu ambaye wakija wasitoke. Washindwe kujua wametokea wapi. Mimi chifu watu humu. Kuna sehemu za siri za wanaume, za wanawake zimo humu, nyama nyama vile. Hili lilo hili. Sasa kwa sababu nimekaa nao wanasumbuka. Na yule ni askari polisi mkuu wa kituo cha Kibangu, sio msiviti, mtu amekula kiapo, mtu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtu hawezi kudanganya, kala kiapo cha nchi. Sasa hii kuna matakataka mengi humu. Wewe kama unabisha nikupe kalale nalo leo uone. Sasa mzee upako haya mambo hayatanitokea, chukua kalale nalo utanikumbuka. Mimi sababu tu nina nguvu nyingi za Mungu. Yananitokea huko nilikuwa na roho ndogo ningelitupa. Na mimi sasa situpi, tapambana mpaka mtakuja tu wenyewe. Sasa mzee upako itazuru watoto hakuna. Mimi ndio nimeyatandika kule huko Segerea. Maneno yangu niliposema tu nyumba hizi msiwange, mkiingia huko nataka kukuta msije kunilaumu. Wamekimbia wameacha haya matunguli yao. Hii huku ndani ukifungua kuna matakataka kibao, ndio wanafanya wapae, waroge, wakinuiza tunaenda wanaenda ndio hivi. Nakwambia kweli hata nikuta huku usiku wa leo nilikuwa sina Mungu mpaka nisingeamka. Na nyumba ina fence, wakapita fence kiucha uchawi. Pigwa! Na huko waliko sasa hivi wanapigwa sababu mzee unatuaibisha. Mzee upako uchawi waoneshaga hadharani wewe mzee upako. Tuhurumie wenzako unatuaibisha. Na maana unajua kule wanaenda wanakuwa mmepeleka wapi? Kwani mliingia kienyeji? Ile bosi wao naye anawatandika. Sasa mzee upako waonyeshaga hadharani jamani mzee upako. Watashindana! Fire! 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 Huyu bwana hapo anakaa kibambo. Mimi hapa kanisani kwa sababu kuna miti mingi ya wewe unaona nyoka wa kijani, lakini sije kuona nyoka mweusi. Na huyu bwana nyumba yake yote ameweka marumaru kama hapa. Hebu Joseph mwenyewe bwana. Anasema mzee upako maji ya upako. Na wote ambao wanadhani kwenye nyumba zao kuna uchawi, watu wanne watano mje muungane na huyu bwana. Nilikuwa nasema hivi sababu huyu bwana ana ile nguvu ametembea nayo ya ulinzi dhidi ya uchawi. Neema ilimwangukia, imani yake tuitumie na si kufika huko. Sema wewe mheshimiwa.
Msifu Yesu Kristo. Ilikuwa ni Jumatatu usiku majira ya saa 5. Nilikuwa nimekaa sebleni na watoto usiku.
Saa 5 mchana.
Sasa wakati watoto wananiambia baba tumechoka tunaenda kulala, nikamwambia sawa, hakuna shida, nendeni na mimi baada ya muda nitaingia chumbani kwangu. Sasa mtoto ametoka kwenye kochi anataka aingie chumbani kwake, kuna corridor kati ya vyumba na vyumba. Nimeweka tiles nyumba yangu yote. Ghafla anasema baba, nyoka mweusi kwenye tiles. Iko hapa, nimepiga na picha. Sasa nasimama namkuta nyoka ni mwembamba wa hapa kidogo, lakini mrefu, anaweza kutoka hapa mpaka mwisho hapo. Sasa na mimi mwenyewe pia nilipata mshtuko. Watoto ilibidi wakimbie warukie kwenye kochi. Mimi nikapita pale pale alipo. Lakini sasa uwezo wa kutembea yeye hana wakati ule baada ya kumuona, ila anasimama. Mimi nimepita Pembezoni ili nichukue ufagio, nikakumbuka jambo moja. Asubuhi nilimwaga maji ya baraka, nikakimbia chumbani nikachukua maji nikamwaga. Nilivyomwaga alilala hivi moja kwa moja, hakuinuka.
Hakuinuka tena.
Nilimpiga pale pale. Kitu ambacho ni cha ajabu ambacho baada ya kumuua ni kwamba kutoka robo ya kwenye mkia hapa katikati kuja nyuma kwenye mkia amebadilika rangi, amekuwa mweupe. Kutoka huku kuja mbele amekuwa mweusi. Tulimtoa ule usiku tukamweka nje. Asubuhi tulivyoamka tumemkuta hajaondoka. Tukamchukua tukamrushia juu ya bati. Pale kwangu kuna kunguru wengi kwa sababu kuna miti miti mingi. Kwa kawaida ukirusha nyoka tu kwa kunguru walivyo huwa anakimbilia. Yule wala kunguru hakuhangaika naye mpaka saa 7 mchana. Tukashusha pale juu tulipokuwa tumemtupia, tukamchimbia shimo, tukamzika. Shughuli ilikuwa kufuta damu kwa sababu damu zilikuwa ni nyingi. Tumejaribu kusafisha na watoto zaidi ya mara 3. Tukatafuta na dawa ya chooni ndio tukamwagia, tukasafisha pakasafishika. Hicho ni kitu ambacho cha ajabu. Nilimtumia mchungaji message.
Hiyo kwenye mambo alitembea sasa.
Kwa kweli hapo ndo hatujui kwamba aliingiaje na ametokea wapi. Mpaka leo mimi mwenyewe sifahamu. Nilishia hapo na niliogopa sana. Lakini kwa huko nyuma nilipata shida sana katika ile nyumba.
Umpata ajali ngapi za kutisha?
Cha kwanza nilipata ajali mwaka juzi, nilibingilika na gari mara 3, ikaenda ikakaa kichwa chini miguu juu, na nilitoka mzima pale Segerea. Wakati niko kwenye hiyo shida bado nahangaika na mchungaji huyu, namueleza mchungaji ananitia nguvu. Nikaungua na mafuta, mguu huu wote ukachubuka ukawa mweupe. Wakati huo bado nina ajali. Nimepona mguu, mchungaji ananipa pole kila wakati. Nikapata ajali ya pikipiki, huu mguu ukachomoka. Nimetibiwa pale Bochi. Huu mguu huu cha chini kilikuwa kimekatika, kimeachiana. Nadhani nilikuwa nakuja hapa kanisani nilikuwa na piopio mguu mzima. Lakini mpaka leo nashukuru kwa maombi ya mchungaji.
Huyo nyoka baada ya kumuua, maana yake ulikuwa naye huyo nyoka. Nyoka wanaashiria nguvu za giza. Sio wote, kila sio kila nyoka nguvu za giza. Lakini kwa tabia ya huyo kwenye barabara anatembea nyoka, anatoka kule umkute hapa mbele kapitaje. Na hizo ishara mweupe, anatoka damu kama binadamu. Kwa hiyo maana yake wewe sasa hiyo roho ya mikosi hiyo ya maajali ndio ujue nguvu za giza ukiziona maana yake zimeshindwa, huwa hazionekani. Kwa mfano sisi tumeliona matunguli yao haya, maana yake tumeshinda. Tuliopita mbele wote tukunje ngumi. Hem, beba hii. Tuweke duara hivi. Dogo tu la kawaida hivi hivi. Shika mkono. Tuseme wote katika jina la Yesu. Tunavunja nguvu za giza. Nguvu za uchawi. Hazina mamlaka. Huna mamlaka. Huna mamlaka. Roho za uchawi. Roho za uchawi. Uchawi katika afya. Uchawi katika uchumi wetu. Biashara zetu. Taaluma zetu. Uchawi katika nyumba zetu. Hazina mamlaka. Zilaaniwe. Uchawi ulaaniwe. Roho za uchawi zilaaniwe. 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 Fire! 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 Kila aina roho za uchawi. Uchawi wa kulisi, uchawi wa kuzaliwa, uchawi wa mizizi, uchawi wa majini, uchawi wa mapepo, hamna mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Mbinguni kuna makao. Nasema katika jina la asante kwa jina la Yesu aliye hai, tangu leo mamlaka ya nguvu za uchawi kwetu sisi wote miongoni katika anga la nchi hii kuna mamlaka roho ya uchawi. Hazina mamlaka roho za uchawi. Wachawi wapigwe na laana hii.
Wapigwe na umeme huu, wapigwe na moto huu. Wachawi kwa majina yao wapigwe. Kwa Mungu aliyeniita, nguvu za uchawi zipigwe tangu leo. Amen.
Kufika mahala hapa kwa siku hii ya leo, lakini wamepata changamoto mbalimbali, hawajaweza kufika hapa. Labda neno lipi ambalo ungeweza kuambia?
Ya, mimi naweza kuambia mahali hapa pana Mungu aliye hai na Mungu yupo kabisa na anaonekana dhahiri. Wajitahidi waje.
Naona umebeba maji kabisa ya baraka.
Ya, maji haya ni maji ya baraka.
Sawa sawa. Asante sana brother.
Amen. Asante.
Bwana blaza, Bwana Yesu asifiwe.
Ha?
Habari ya uzima.
Amina.
Bwana, unazungumziaje baada ya leo hapa kanisani kwa mzee wa upako?
Kwa kweli mambo yameenda vizuri na tunashukuru sana kwa maombi ya mchungaji, tunashukuru sana.
Watazamaji wako pale, angalia pale. Kuna watu wengine walitamani kufika mahala hapa kwa siku ya leo lakini hawajaweza kufika. Una lipi la kuambia kwa wale ambao hawajafika mahala hapa kwa siku ya leo?
Mimi ninachofikiri kwamba wajitahidi wafike hapa waje kupokea upako.
Asante sana. Bwana mtazamaji wa kipindi hiki cha Tutashinda, ni kwamba tupo kanisani kwa mchungaji Antony Lusekelo maarufu kama mzee wa upako. Naona watu wanaombewa kule mbele, mzee wa upako. Mama, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Tumekuona hapa kanisani kwa mzee wa upako maarufu kama Chief Mwantembe. Unazungumziaje baada ya leo?
Namshukuru Mungu, ibada ya leo ina upako. Mungu ametusaidia, tumemuona Yesu Kristo.
Umebarikiwa sana.
Nimebarikiwa sana, namshukuru Mungu kwa hilo.
Naona umebeba maji ya upako, maji ya baraka kabisa.
Ndiyo.
Kuna wengine walitamani kufika mahala hapa kwa siku ya leo lakini hawajaweza kufika. Labda neno lipi ambalo unaweza kuambia?
Ninawashauri waweze kufika, waweze kubarikiwa na wapate upako pia.
Asante sana mama. Bwana Yesu, angalia kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Salama kabisa. Unazungumziaje ibada ya leo hapa kanisani kwa mzee wa upako?
Ibada ya leo ni nzuri, imetubariki sana,
Naona umeshika maji ya baraka kabisa.
baraka tumepata, na
Angalia. Kuna watu wengine walitamani kufika mahala hapa kwa siku hii ya leo lakini hawajaweza kufika. Unaweza kuwaambia nini?
mimi nawakaribisha sana waje waone utukufu wa Baba Antony Lusekelo, maana Lusekelo anapenda watu, anaokoa watu, wagonjwa wanapona, wenye shida mbalimbali, hata kama huna chochote, Antony Lusekelo anaokoa, anabariki.
Sasa
Ndio.
asante sana mama.
Ya.
Uzima.
Salama.
Naona umetoka kanisani, unaona umetoka kuombewa kule mbele. Labda unazungumziaje ibada ya leo hapa kanisani kwa mzee wa upako?
Kwa kweli ibada ya leo ni nzuri sana, namshukuru Mungu. Ibada ya mzee wa upako bam bam.
Mambo bam bam.
Bam bam.
Anasema kunja ngumi, kunja ngumi. Mambo ni mazuri.
Bam, mambo hivi.
Sasa kuna watu walitamani kufika mahala hapa kwa siku hii ya leo lakini hawajaweza kufika. Una lipi la kuzungumza kuambia?
Nawaambia kwamba wajitahidi siku ya Jumapili wao wanafika hapa, kuna maombezi mazuri sana ya matarajio, sio kwamba ni ya kubahatisha. Ndio.
Asante sana mama.
Haya.
Sasa jijini Dar es Salaam naona kuna blaza anakuja hapa, niweze kuzungumza naye mawili matatu. Bwana blaza, habari? Habari ya uzima, watazamaji wako pale, habari?
Salama kwema ndugu yangu.
Wema. Unazungumziaje baada ya leo hapa kanisani kwa mzee wa upako?
Nashukuru Mungu, ibada ya leo ilikuwa nzuri sana. Tumebarikiwa sana kwa kweli. Leo tulikuwa na ibada nzuri ambayo imetufanya kupata nguvu mpya. Tunaondoka na nguvu mpya na tumepata kibali kwa kila kauli ambayo tutaenda kuinena itakuwa na kibali mbele za Mungu.
Anakuambia kunja ngumi, kunja ngumi, fire.
Unakunja ngumi kwa imani, kila gumu lililoko mbele yako linatawanyika lenyewe.
Una lipi la kuambia wale watu wengine ambao kuna watu walitamani kufika mahala hapa kwa siku hii ya leo lakini changamoto mbalimbali wamekumbana nazo na hawajaweza kufika hapa? Labda neno lipi ambalo unaweza kuambia?
Wajitahidi wamshinde shetani, kwa sababu ukiona unashindwa kufika kwenye ibada kama hii ni nguvu za ibilisi zinakuzuia. Kwa hiyo pambana na ibilisi uweze kufika mahali hapa upate neema ya wokovu.
Sawa sawa.
Amina.
Tunashukuru sana brother.
Amina, amina.
Mtazamaji, endelea kubarikiwa na huduma hii ambayo inaendelea hapa kanisani kwa mzee wa upako mchungaji Antony Lusekelo. Ni blaza huyo ambaye amezungumza mawili matatu hapa. Bwana blaza, habari ya uzima?
Sawa.
Watazamaji wako pale. Bwana, unazungumzaje baada ya leo? Unazungumzaje baada ya leo?
Ibada ya leo kwa kweli ilikuwa ni ibada nzema nzuri sana, na Kadri siku zinavyokwenda utukufu wa Mungu unakuwa unajidhihirisha zaidi.
Kitu gani ambacho umekipokea hapa siku ya leo?
Leo nimepokea uweza na nguvu ya bahati ambayo naamini kutokea hapa naenda viwango vingine zaidi. Amen.
Kuna watu wengine walitamani kufika mahala hapa kwa ajili ya kubarikiwa ama kuombewa na mchungaji Antony Lusekelo, lakini hawajaweza kufika kulingana na changamoto mbalimbali. Una lipi la kuambia?
Naweza kitu cha msingi ninachoweza kuambia ni kwamba Mchungaji Lusekelo, Chifu Mwantembe Mwasandule ni mtu sahihi na ni kiongozi na ni mchungaji mkubwa ambaye ana uwezo kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine, na kiwango au na utukufu alionao ni mkubwa pia, na uzoefu alionao ukichangia na upako alionao, wanaweza. Kuna matatizo ambayo yamkini kwa namna moja ama nyingine wangefikiria wangeenda nchi za watu kwingine, lakini kupitia hapa wanaweza wakaponywa na wakasaidiwa vizuri zaidi.
Anakuambia kunja ngumi, kunja ngumi.
Kumja ngumi, kumja ngumi.
Ubarikiwe sana brother.
Haya, asante sana.
Sasa mtazamaji
Ni ibada ambayo inabariki watu wengi sana. Ni ibada njema ambayo inafungua watu. Tunamwombea Mungu aendelee kuwepo, ampe miaka mingi, ili hata yaani natamani muda mwingine mimi nife, lakini wanangu wakulie mahali hapa.
anakuambia kunja ngumi, kunja ngumi fire.
Yaani ni ibada inayobariki watu. Naipenda sana, nampenda sana mzee wa upako, na natamani sana alee hata watoto wetu. Yaani bora sisi tutangulia, lakini watoto wetu na wenyewe waje wapate neema hii.
Brother, habari ya uzima?
Njema baba.
Bwana hongera sana, nimeona umefika kanisani kwa mzee upako.
Amina, amina mzee.
Sasa una lipi la kuzungumza kuhusu ibada hii ya siku ya leo hapa kanisani Ubungo Kibangu kwa mchungaji Antony Lusekelo, maarufu kama mzee wa upako, na sasa hivi ameongeza jina bwana, anaitwa Chief Mwantembe.
Ya kiukweli kabisa ibada imekuwa ni kubwa na imekuwa ni ibada ya kuvutia kwa sababu kwanza kila kunapokucha anakuwa na vitu vipya. Kila kunapokucha kwanza anafanya maajabu na vitu ambavyo vinatokea kwa watu ambavyo kwa muonekano kwa mtu ambaye hayupo anaweza siamini, lakini ukiwepo akisema na watu ambao wapo wanaona ni kweli kabisa kitu kinatokea, jambo linatokea na vitu vinaonekana.
Nimeona anasema kunja ngumi, kunja ngumi, mambo ni fire fire.
Ile anaeleza vizuri kwamba katika njia ile ni kwamba ni fai kwa sababu ni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtu akiwa nje akisema ngumi anaweza kusema ni ngumi tu ya kawaida, lakini ni ukweli vitu ile ni anafanya vile katika ulimwengu wa roho kitu kinafanyika. Katika ulimwengu wa roho kitu kinafanyika. Inakuwa ni real kabisa.
Kuna watu wengine walitamani kufika mahala hapa kuungana na sisi kwa ajili ya kupokea neema na baraka mbalimbali kutoka kwa mtumishi wa Mungu mzee wa upako, lakini hawajaweza kufika kulingana na changamoto, matatizo ya hapa na pale. Labda neno lipi ambalo unaweza kuambia watu hao?
Ya mimi naweza nikasema kwamba wale ambao walikuwa na nia njema ya kuja hapa, mchungaji kile ambacho anakifanya hata kule walipo katika ulimwengu wa roho, wanapokuwa wanaamini, wanapomsikiliza na kwa imani kinatendeka hata kule walipo. Naamini kwa maombi ya mzee wa upako, kwa wakati mwingine watapata nafasi nzuri na watashiriki vizuri. Kikubwa watie nia. Yeah.
Mbona maji ya upako hauna, hujapata?
Maji ya upako nimeshapata, ninayo.
Ushapata.
Nishapata.
Yametangulia na mama.
Yeah.
Ubarikiwe sana brother.
Barikiwa sana.
Asante sana. Mtazamaji wa kipindi hiki cha Tutashinda, ni kwamba bado tupo kanisani kwa mtumishi wa Mungu mzee wa upako mchungaji Antony Lusekelo, na sasa hivi ameongeza jina lingine anaitwa Chief Mwantembe. Tunaendelea kuzungumza na baadhi ya washirika mbalimbali ambao wamefika mahala hapa na wanapita kule mbele kwa ajili ya kuombewa ama kuwekewa mkono na mtumishi wa Mungu. Mtazamaji, kama mnavyoona watu wanazidi kubarikiwa, wanazidi kubarikiwa hivi, na yote ni maombezi, baraka kutoka kwa mtumishi wa Mungu mzee wa upako hapa Ubungo Kibangu, jijini Dar es Salaam. Watu wanazidi kubarikiwa hapa, na wewe mtazamaji ulipo endelea kubarikiwa. Mtazamaji, na wewe popote pale ulipo endelea kubarikiwa. Kama ndio umewasha simu yako sasa hivi, ni kwamba tupo live kabisa kupitia Instagram, Facebook, YouTube. Unazungumziaje ibada ya leo hapa kanisani kwa mtumishi wa Mungu mzee wa upako?
Kwa kweli ibada leo imekuwa njema sana, na kusema kweli ibada leo binafsi imebarikiwa sana sana kabisa.
Angalia pale. Mbarikiwa sana. Kuna watu wengine walitamani kufika mahala hapa kwa siku ya leo, lakini kulingana na matatizo, changamoto mbalimbali hawajaweza kufika mahala hapa. Labda una neno lipi ambalo unaweza kuwaeleza?
Mimi nadhani hii siku waitenge iwe ni special, iwe ni siku maalum, kwa sababu siku saba pengine mtu umefanya kazi, umefanya mambo mengi sana. Hii siku iwe ni siku maalum kwa ajili ya kuja kumtafuta Mungu. Na kiukweli nasema kweli, Kwama kuna watu wanaweza wakatoka mikoani, watu wengine wakatoka mpaka nje ya nchi, Rwanda, Kenya na wapi, kwa ajili ya kuja hapa kwa ajili ya kusali. Inakuwaje kwa wewe ambao uko hapa hapa Tanzania unashindwa, hata iwe ni mkoani? Mimi nadhani mtu ukiamua kuitenga siku unaweza ukaitenga na mambo yakaenda sawa.
Nimeona mzee wa upako anasema kwamba siku ya jana kama alikwazika hivi kwa sababu kama polepole alikwaza kidogo, kipindi chake cha Tutashinda hakijaweza kuwa hewani. Labda unaweza kuzungumza hilo kidogo.
Sio, mimi nadhani sio mzee tu, hata binafsi nimekuazika kwa sababu jana ilipofika saa 3 mwenyewe nilikaa sebuleni kwangu kwa ajili ya kuangalia TV. Yaani ikiwa ni kwa maana kwamba mimi mwenyewe huwa lazima niangalie kile kipindi. Kwa hiyo mimi binafsi nilivyoona kwamba kuna kipindi kingine kimekuja mbadala na hakikuwa kipindi cha mzee wa upako, binafsi nilikuazika, ukiacha mzee. Ndio.
Polepole alikukwaza.
Binafsi nilikuazika kwa sababu sikutegemea kukutana nilichokutana nacho kwenye TV.
Ubarikiwe sana brother.
Amina sana.
Asante sana mtazamaji wa kipindi hiki cha Tutashinda, bado tuko kanisani kwa mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo. Huyo alikuwa ni mtumishi ama mshirika ambaye amezungumza mawili matatu kuhusu ibada ya siku hii ya leo hapa kanisani kwa mtumishi wa Mungu mchungaji Antony Lusekelo, mzee wa upako.
Mzee wa upako, Katapila, Transformer, chuma cha reli, Chifu Mwantembe, Antony Lusekelo. Mungu amemteua kuinua watu hapa duniani kiuchumi, kiafya, kifamilia, kwa neema aliyopewa na Mungu kukufungua hapa duniani na uurithi ufalme wa mbinguni. Usikose kufuatilia mafundisho haya ya neno la Mungu kutoka kwa mkongwe wa Injili Tanzania, Antony Lusekelo. Namna ya kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo: fika Ubungo kwenye interchange kama unaelekea Buguruni, shuka Riverside upande wa kushoto, nenda mbele kidogo upande wa kulia. Hapo Riverside utaona njia kuelekea kanisani kwa mzee wa upako pamoja na bango kubwa likikuelekeza kanisa lilipo. Kumbuka ni Jumapili hii saa 1 asubuhi na kuendelea. Ungana na maelfu ya wana wa Mungu kumtukuza Mungu Baba kwa mzee wa upako.